Rosa Ree kwenye usiku wa Jux. Rosa, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwanza umependeza sana, yani very simple but classic.
Asante.
Ni nani amekutafutia mavazi?
Mimi honestly niliingia tu kwenye kabati nikasema this one.
Ili hujawahi kuvaa sehemu yoyote, lilikuwa jipya, limekaa kwenye kabati kwa muda gani?
Sio muda mrefu sana. Yeah, but for a while.
Wasanii mmekuwa mna tabia ya kutuonyesha makabati ambayo mnamiliki. Ukiwa nyumbani kwako kuna kabati ngapi za nguo na kuna nguo kiasi gani ambazo hazijawahi kuvaa kabisa?
Of course kama msanii unajua nguo ni part ya branding na ni part ya mwonekano. Kwa hiyo ni muhimu sana katika life na career ya msanii. So nguo ni nyingi mpaka kero. Mimi honestly most of the time nakuaga nikishavaa and stuff nakuwa nazi give away kwa sababu zinakuwa ni nyingi sana. So yeah, zipo. Zipo.
Okay, umekuja kwenye usiku, I mean, usiku wa Jux. I've never seen any kind of connection wewe na Jux. I've never seen that. Tell me, una ukaribu naye vipi and why umekuja leo?
Jux ni fellow artist of course kutoka hapa Tanzania na East Africa na Africa in general, lakini since the beginning of my career amekuwepo pale na amenisupport in big ways. Kwa hiyo I'm grateful na mimi pia napenda kusupport artist wenzangu. Kwa hiyo kwenye events kama hizi, it's good to come through and show love and support kwa sababu we all need that. Yes.
Hii ni show ya only ladies, ladies allowed. We kwako ni mara ngapi unaona shows kama hizi za watoto wa kike peke yao?
This is new to me, ni kitu kipya kwangu mimi. Sijawahi kusikia mtu yani amefanya ni only ladies. So it's a good thing, ni kitu kizuri na ni ubunifu pia katika namna moja au nyingine. Ukisikiliza nyimbo za Jux most of the time zinakuwaga za mapenzi. So yeye kama mwanaume ina maana anakuwa anamwimbia mwanamke, which is a good thing. Ukiona mwanaume ambaye ana cherish wanawake ni kitu kizuri sana.
Hongera pia, ngoma yako ya Kayole Bong ni moja kati ya track ambazo zipo kwenye repeat kwenye simu yangu. Hongera sana. Na nachokipenda ni the content ni nzito sana. I don't know kama watu wamepata nafasi ya kujua how much is the content, how deep umeenda, lakini mimi nimeiona hiyo. Inanichanganya. Umemwongelea mwanaume, umemwongelea mama, yani hapa inanivuruga.
Ukiangalia video ya Kanyora Leng utajua nimezungumzia nini.
Video yake inaonyesha uko na mama na and all that.
Yes, kwa hiyo ule kuna mapenzi alafu kuna upendo. Sasa mimi kwenye Kanyora Leng nilikuwa nazungumzia upendo. Upendo ule wa agape, wa dhati, upendo ambao hauna kifani. Na ndio maana mimi nimeweka watu ambao nawapenda zaidi duniani. Nimeweka mama yangu, dada zangu, nimeweka pia watoto wa dada zangu. Lakini pia kitu kingine nilikuwa nataka kuonyesha ni kwamba sisi kwetu mama yetu alibarikiwa na watoto watatu wa kike, na pia watoto wake ambao ni dada zangu wa kwanza wawili wamebarikiwa na watoto wa kike pia. So kuna ile there's beauty in that ambao nilikuwa nataka watu waweze kuiona. Na I hope kwamba watu wameiona na nimeweza kuidhihirisha vizuri mule.
Imetumia muda gani kuandika? Content yake ni nzito sana.
Well, ni ngoma ambao niliandika kwa awamu mbili. The first time nilikuwa nafanya a totally different song, and then tukawa tuko studio nikamwambia producer nataka kitu fulani kiko hivi. Kwa hiyo unaonaje ukinitengenezea beat fulani? Nikawa namuelekeza, akaweza kunitengenezea ile beat. Na hapo hapo nikaandika the first verse na chorus. Yes, so nilivyoenda nyumbani ikawa imenitouch sana. I was like, wow, ngoja niandike the second verse. Nilivyorudi studio nikaingiza second verse, ikawa the whole song.
Sababu ya kutumia lugha ya Kimasai ilikuwa ni nini?
Ni ubunifu tu. Mziki uko beyond lugha. Mziki ni lugha ya roho. Unaweza ukaimbiwa wewe hapa na wa Nigeria wanaimba lugha ambazo hatuzielewi, lakini tuna enjoy kwa sababu mziki unakuzungumzia wewe na moyo wako.
So basically nilitaka kuweka lugha tofauti, nimeimba Kiswahili na Kiingereza na Kimasai. So ni ubunifu tu.
Kimasai umejifunzia wapi Kimasai?
Nimewahi kuishi na Wamasai. Yes. Kwa hiyo kuna maneno machache ambayo nilikuwa nayajua ikiwemo nakupenda. Nakupenda ni Kanyora Leng kwa Kimasai. Kwa hiyo nikasema okay, inaweza ikawa nzuri, tamu tukiweka kwenye chorus. Yeah.
Mi tangu nimekufahamu it's been long time. Sijawahi kukusikia ukisema upo kwenye mahusiano. Hata ilivyokuwa kwa Timidat sijawahi kukusikia ukiadmit. Na hapa unaniambia kwenye ile ngoma ulikuwa unaonyesha watu unaowapenda where your partner side haipo. Are you single and why kama you're single?
I am single. Sijawahi kuadmit kwa sababu sijaona kitu cha msingi cha kusema kwamba this is the one, ya kuwaonyesha mpaka fans wangu ambao nawapenda sana. Kwa hiyo sitaki niwaletee tu mtu fulani huko baki and then sina uhakika naye. Kwa hiyo mimi nataka ikifika siku niwaambie huyu ni shemeji yenu, ni kitu cha uhakika, sure bet. Kwa hiyo ndio maana sijawahi kuzungumzia.
That is saying ushawahi kuwa kwenye mahusiano lakini hauna uhakika nayo au haujawahi kuwa kwenye mahusiano kabisa. Where do we stay?
Nimewahi kuwa kwenye mahusiano. Yes, lakini kuna of course kuna kuwa kwenye mahusiano alafu haiwork out, unajua bado tunajitafuta. You have to kiss some frogs until you get to the prince. Kwa hiyo bado tunakuwa tunajitafuta, bado tuna muda. Yeah.
So Timi Dako ilikuwa ni ya kweli ama ilikuwa ni stunt?
I think ni kitu ambacho nilisema sana sana kwenye media nyingi. Tulifanya kazi tatu, yeah, or more. Kuna nyingine hata hatujaziachia. Tulikuwa na chemistry nzuri sana kwa when it comes to kazi. Kwa hiyo ile chemistry iliweza kuwachanganya watu kwa sababu kama ulivyosema sijawahi ku introduce anyone kwenu. So watu wakawa wanakuwa confused kwamba maybe, lakini haiko hivyo. Na nilisema nikasema tena na tena na nasema tena leo. Ilikuwa ni kazi na tuliweza kufanya kazi kama mlivyoona, projects kadhaa, na imebaki kuwa hivyo.
Umeiongelea sana hii, nisingependa uiongelee zaidi sana kuhusiana na ngoma yako ya Kayora kutumika beat yake. Lakini mimi nachotaka kufahamu kwa sababu nimeshajua ulisema what happened all that. Mimi nataka kufahamu the conclusion kwa sababu ngoma bado inapatikana kwenye YouTube ya Harmonize.
Sikujua hicho. Wow, unanipush kuzungumza, lakini kwa kweli mimi nimebanwa na wanasheria wangu, siwezi nikazungumzia hiyo issue. So conclusion wanaijua wao. But then yeah, naomba nisizungumzie please.
Lakini as an artist mlikaa kabla ya kufika kwenye wanasheria.
Yeah, of course, na nilisema pia kwamba nilifanya part yangu, umeelewa? Kwa utu ambao nilikuwepo nao, unajua huwezi ukakurupuka tu mpaka kitu kika blow up. Kwa hiyo pale ambapo unaona hakuna response kwenye the other side, ndio you have to do something, kwa sababu this is business. Hatufanyi mchezo mchezo au tumekurupuka kufanya vitu. So na tuna mateam ambao yani, watu wengine wana invest. It's not for nothing. Watu wana invest jasho, wana invest muda, wana invest upendo na pesa. Kuna vitu vingi viko invested kwenye mziki. Tumeacha kazi zetu nyingine nyingi. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye ofisi, nikaacha nifanye mziki. Kwa hiyo I'm not playing. Don't play with my money.
Where do you put it? Unaiweka kwenye dharau au kuchukuliana poa like yo dude atanifanya nini? Au unaiweka kwenye ile kwamba labda si wote wasanii, we can do whatever we want. Wewe unaiweka wapi?
On my side au I don't know kwa kweli. Sometimes mtu anataka, I don't know. Tutajua mwishoni, labda alikuwa anataka, I don't know. Sitaki niseme mengi. Next question.
Nice. Mi na wewe tuna vitu vingi sana vya kuongea. Ila since umekuja kuenjoy and no longer talking, I'll find my way ya kukaa na wewe vizuri. But Chochote ambacho watu wanatakiwa kukifahamu sasa hivi. People are waiting for your EP or maybe an album.
Yes, definitely. Kama mnavyofahamu mwaka huu umekuwa sio mwaka ambao umekosa changamoto kwa watu.
Maji, Maji. Shout out all the way from UK.
Watu wote dunia nzima imepitia changamoto ya janga kubwa sana.
Shout out, shout out, Maji. Thank you so much.
Tulikuwa tumeandaa vitu, tume plan vitu vingi vikubwa ikiwemo album ya Rosa Ree, lakini kidogo tulikuwa na setback fulani kwa sababu unajua hata kwenye msiba huwezi ukaenda ukapiga ngoma kama Banjuka.
Ebane, tumechoka nini? Tuendelee ama tusiendelee? Ebana, nasikia joto, inabidi shati nilivue, si ndio? Nani anakuja kunisaidia kuvua t-shirt yangu?
Sio muda wa watu kucheza au kufurahi sana.
It's so hot in here. I need to take my t-shirt off now.
So ikawa imetu set back kidogo issue ya janga lile la corona, lakini now tunaona mambo yanarudi kuwa sawa.
Nani ananisaidia kuvua t-shirt? Nani anasaidia kuvua t-shirt yangu? Au tuachane nayo tu?
So tumeanza kuplan again, tutafanya vipi na vibe ya watu iko vipi pia, ili tuweze kufanya kitu kizuri.
Tuachane nayo, tusiachane nayo? Bado, bado, bado. Let go, let go. Jijinjeri.
Kubwa sana. Nikuache uendelee kuenjoy. Anything you wanna tell me?
God bless you na everyone who supports me. Napenda sana support ambayo naipata kutoka kwenu kama media, lakini pia kutoka kwa fans wa mziki wa Rosa Ree. I really love you guys. Thank you.
I'll find a time ya kukaa na wewe kuongea kwa ukubwa. As in by now, naomba niseme asante sana kwa muda wako.
Asante. Shukran.